Saa 12 asubuhi, gazeti la The Standard. Trouble in Azimio. Wiper leader now stirs fresh controversy, raising questions about deal that endorsed Raila for president. Anasema kwamba huyu mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwamba hata nilichokitia kidole kile, hapana, kinafaa kichunguzwe vizuri. Katika ukurasa wa 6 taarifa hizo zimechapishwa kikamilifu na ni malalamishi yake Kalonzo Musyoka. Anasema kwamba, sikia, nitasoma sawa na ilivyoandikwa. Mr. Musyoka claimed that the agreement was hurriedly done without giving the constituent parties time to comb through the details. He also proposed that the party lawyers be given time to scrutinize the document for further guidance. Ndiyo, anasema nilitia kidole, lakini mambo yalikuwa yameharakishwa harakishwa. Kwa hiyo nilichotia kidole mwenyewe hata sina uhakika nacho. Sikuwa nimekisoma vizuri nikakielewa. Wakili wangu alikuwa hajakisoma vizuri akakielewa. Mimi nilitia tu kidole. Kwa hivyo ninataka tutulie kwanza, wakili apatiwe hiyo document aweze kupitia, aweze kuiangalia kwa undani na kuichunguza ndio twende sawa. Lakini kwa sasa mimi moyo haujatulia. I am not sure. Si mimi, ni Kalonzo Musyoka. Anasema nilichotia kidole mwenyewe hata sijui nilitia kidole kitu gani. Niliharakishwa. Trouble in Azimio. Taarifa zingine za kisiasa ukurasa wa 7 leo hii kutakuwa na mkutano mkubwa sana kule Kasarani, mkutano wa wajumbe wa UDA pale ambapo naibu rais William Ruto atatangazwa kuwa mwania urais kupitia kwa chama hiki cha UDA. Yeye ndiye ambaye atapeperusha bendera ya UDA. Kwa hiyo ni mkutano ambao tutakuwa tukifuatilia kule Kasarani baadaye kidogo. Katika ukurasa wa 7 pia maandalizi yamewekwa pale, waloalikwa ni akina nani, labda kidogo mkutano wenyewe utakuwaje. Ruto to be crowned UDA flag bearer at NDC. Unaambiwa kwa waloalikwa ni pamoja na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi pamoja na NARC Kenya ama kiongozi wa NARC Kenya Mheshimiwa Martha Karua. Ukurasa wa 7. Namalizia na ukurasa wa 4, msikilizaji. Taarifa ambazo ni za kutia moyo. Kuna wafungwa ambao wamefungwa maisha lakini hadi kufikia sasa wanafanya mtihani wa kitaifa. 8 jailed for life sit national exam in Naivasha. Usikate tamaa na usifutilie ndoto zako. Wametiwa ndani, wamefungwa maisha, lakini huko huko walikofungwa maisha wanajua maisha yataendelea. Wanafanya mtihani wa kitaifa. Ni taarifa za kuinua katika ukurasa wa 4 The Standard.
Gazeti la Daily Nation linaangazia tu siku kubwa kwake William Ruto, Deputy President, kiongozi wa UDA, baada ya kupewa tiketi na UDA. Leo hii ni siku ya delegates Kasarani. Ukurasa ni wa 4 wa 5 wanasema Ruto's big day. Melody yashaangazia zaidi, sisemi sana. Je, kulikoni ndani ya Jubilee? Jubilee's U-turn on Raila deputy. Inasema kwamba inasemekana Mr. David Murathe ambaye anaaminika kwamba yeye ndio vice chairman wa Jubilee na yeye huwa anasemekana right hand man wa Uhuru ndani ya Jubilee, amesema nini? As Mount Kenya we are not so keen on the number 2 but our fair share of the government. If that is what it will take to bring Kalonzo, so be it. Anasema si lazima tupewe deputy sisi kama watu wa Mlima Kenya, lakini kama tahakikishiwa kwamba ndani ya serikali nusu itapewa Mlima Kenya, sawa, deputy inaweza pewa mtu mwingine, hata kama niyo Kalonzo, tumekubali. Huyo ni Murathe anasema. Hapa wanasema kuna watu walikuwa na mezea kuwa namba 2, Peter Kenneth, Peter Munya na Martha Karua. So ikiwa utafuata ya Murathe watakula kwao pia. Haya, twende ukurasa wa 9 Daily Nation. End of road for rider in Forest Road assault clip. Yule jamaa ambaye anaaminika kwamba alikuwa mstari wa mbele kumdhulumu yule mdada. Unakumbuka kile kisa cha bodaboda kilicholeta mambo mengi, mazungumzo mengi katika sekta ya bodaboda. Sasa yule jamaa ameshikwa, alinaswa huko kwenye mpaka huko Hispania, lakini mkono wa serikali ni mrefu. Ukurasa wa 9, soma mengi, alikuwa anaenda wapi na kutoroka kwake ilikuwa vipi. KCSE inaendelea siku ya pili leo. Kuna watu wanaendelea kushikwa, wengine wanaenda kufanyia wengine mitihani. Ukurasa ni wa pili wa tatu. Sikia, principal arrested on first day of KCSE. Show of might and power at the government stages a massive security operation in second school for national examination. Kwamba serikali kwa macho imesema wizi wa mitihani hey, haitafanyika.
Awakwa Awaka kwa kuhepwa nyumbani.
Wenyewe.
Awaka kwa kuhepwa nyumbani.
Wenyewe. Uhuru.
Hatua ya wanasiasa wa Kiambu kuhamia mrengo wa Ruto mnamo Jumapili yaripotiwa kukasirisha rais. Amekasirika.
Amejam.
You cannot live your own, eh?
Nasikia alikuwa anauliza wale wa intelligence wale wanamadvise mambo ya Jubilee. Anamuuliza wanahama mkiwa wapi? Mbona mkuniambia?
Eh.
Mnawachaje?
Si kuna siku Kang'ata aliwahi sema kitu ikanini? Kawa sivyo.
Kang'ata hayuko huko.
Ah, sinakumbuka kipindi kile.
Kang'ata kwa kuna wale wako hapa karibu.
So si ndo I'm saying that time. That time where was Kang'ata?
Sasa saa hii anasema tulikuwa na nyinyi Kasarani. Hamjui hao watu walikuwa wanaenda bwana.
You know, are you getting my point?
Which one?
When Kang'ata tried to say something, yepi alimfika.
Akachujwa.
That's the point what I'm saying. Kang'ata aliwahi taka kumwambia kitu, si alikuwa mtu wake? Akamwambia nimetembea tembea na ripoti ambayo nimepata ni hii. Alipomwambia yepi alimfika.
Ai. Hawa wameambiwa wanahama mkiwa wapi?
Sasa ndio maana nakwambia kuna msemo wanasema mpumbavu hujifunza kwa makosa yake, mwerevu hujifunza kwa makosa ya mwenzie.
So wangesema tuende kwa Dondo.
They already know the fate. Twende katika ukurasa wa 9, utamu wa Taifa Leo ni dondoo. Wazee wamfanyia kidosho tambiko kwa kutusi nyanya mkwe.
We?
Sasa huyu dada akakasirika, akaamua kumtusi nyanya ya mme wake.
Nyanya mkwe.
Nyanya akaamua na wewe sitokuacha, akamlaani.
Umezeeka hata una meno. Mbona kaone aka mshiere?
Imebidi wazee waingilie kati.
Hapo wenyewe wazee wataingilia kati.
Imebidi wazee waingilie kati.
Mshiere anaweza akasirika aseme maneno mbili tatu, nywele hakuna kwa kichwa.
Alishamlaani wajua.
We, kani washiere.